Anaitwa Riley. Aliniambia, "Dad, because you have come home with this scarf, I want to do one for you. In school we learned about crocheting, so I want to do this for you." Akaniambia na uivae kwa show. So this is here I'm representing my daughter Riley, si ndio? Wewe uko hapo mtaani, nini unafanya ya ukweli? Why are you feeling, are you not feeling challenged by anything? Watch this story, feel empowered, alafu turudi hapa tukule reggae. Ma DJ wanasema wewe shata, leta tucheze mziki, si ndio? More fire. Let us go vibes mtaani, then we come back to the reggae music. SMS number is 22047. Anza kujiachilia hapo. Wale mnajiachilia, asanteni sana, si ndio? Alafu unaona tu hapo kuna WhatsApp number inapita kwenye screen, ndio hiyo, jiachilie pia hapo. Hata ukitaka kutuma video, record video utume hapo kwenye WhatsApp namba yetu, tutaicheza. Tuoneshane uko wapi, si ndio? Jiachilie. In fact, record a small video of WhatsApp, big up watu wako, tuambie unasikia aje ukiwatch Irie Vibes, tutacheza hiyo video. SMS 22047 pale kwenye hashtag IRIE Vibes TV47 tunajiachilia. Sisi ndio tunafanya, wengine wanafuata. This is the home of untold stories. Twende mtaani turudi. Inonda! Wagwan people, you better know once again, shut up boy pan the streets, representing this ghetto youth, telling you ghetto stories. Na leo tuko Dandora ndogo, bado vibes mtaani, na nimepatana hapa na Girl Pikini, aka Girl, wacha tu ajiseme. Yaani unaona anafanya shughuli ya ukweli. Shughuli nilikuwa na expect pate maboy pekee na anapiga, si ndio? Wacha ajiintroduce. Mambo
Poa sana.
kwa majina?
Naitwa Joy ama Mama Fei.
Yeah. Fei, umeacha Fei wapi leo?
Fei ako mgonjwa, ako nyumbani leo hajaenda shule.
Pole. Niambie Jo, hii shughuli yako ulianza aje? Ulijipataje kwa hii shughuli?
Like hii shughuli nilianza time nilikuwa nimetafuta job, nimetafuta job, sipati job. Sasa nikakutana na msee mwingine akaniambia at least nikuje kwa Take sitakosa like so mbili per day ya kujikeep busy. So nikakuja huku kwa Take, nikaanza kushughulika na kupick pets na plastic na kuchamba hizo chakula za nguruwe, at least napata kitu kidogo.
Na ukianza ilikuwa challenging kwa kama uliingia kama umefanya na ukafanya?
Hapana, nikianza ilikuwa so challenging because sikuwa najua like venye vitu zinaenda life, because pia kukuwa na do. So ilikuwa so challenging sana because unajua kuwa the only lady kwa wanaume pia si rahisi.
Na ulimanuva aje? Wengine wangeacha waishie waseme ah, hiyo sitaki, mbona nini ilikukeep going? Ulimanuva aje mpaka ukazoea?
Kitu ilifanya ni maneuver, unajua like kwa place kuna wenye wataku accept na kuna wenye hawataku accept. So kuna watu wenye walikuwa side yangu, so walikuwa wanani support like ukifanya hivi, ukienda hivi, at least per day unaweza pata hii.
Amazing. Na sasa that umeifanya, umesema unapata kitu leo kesho, si ndio? Kuna demu mwingine pia kwa pahali hafanyi shughuli, unaweza muencourage aje?
Mi naweza muencourage like tu, kwa hii maisha usifocus na kenye watu watasema ama venye watu watakuchukulia. We una focus tu nini unataka because huku Nairobi siku hizi hakuna job.
Amazing. In the next maybe 5 years ungependa kujiupata wapi?
A big business lady. Yeah.
Business gani ungependa kufanya ile inakuwaga passion yako maybe?
Kuwa na supermarket ama wholesale kubwa.
Kabisa hapo sawa Joy. Endelea hivyo hivyo, si ndio? Na Faith asikie poa, si ndio? Amazing. Ungetaka kusalimia nani kwa TV?
Ningetaka kusalamia Lulu Hassan. Lulu Hassan na huyu kijana anaitwa nani, the youngest sponsor wa Forex.
Sawa sawa Joy. Big up on yourself, si ndio? Uendelea na shughuli, wacha tuongee na mwingine pia tusikie, si ndio? Asante kabisa. All right guys, tuko hapa bado tunaendelea. I've told you this ghetto boy giving you ghetto stories in a different style. Wacha mwingine amuoka come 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 sasa champe. Ni aje?
Wagwan Mechi, mimi niko bie bana.
Uko bie? Sema jina.
Jina ni Sami Stepa. Eh bana.
Haya.
Eh.
Service Stepa, niambie hii shughuli yako ulianza when?
Mi shughuli ilianza 2017. Eh.
So ulijipataje kwa hii shughuli?
Sasa hii shughuli bana ni after nimemada chuo. Eh, sasa nimekaa kaa mzee hivi bana, hakuna mboka unacheki.
Sasa mori wangu mzee Siniali akaniambia rada sukam nikupeka squad. Ai sasa ni hivyo nikaingia ka shughuli bana. Alafu mzee nikaona hakuna haja tutiane roho, tutie bidii. Ama ni uongo shata?
Ni ukweli master.
Tia bidii siku zote bana.
Ndio hiyo.
Alafu unacheki ndio asoli yetu mzee bana. Ukiona mzee, tunasema taka ni mali mzee.
Hadi nini?
Taka ni mali. Hii ndio inatulisha bana mzee, ma plastic manini. Hiyo ndio shughuli yetu bana.
Okay. Ni nini imekukeep going kwa hii shughuli hiyo miaka yote?
Mimi kitu imeni keep going walai shata, mimi nasemaga ni nini walai? Walai tuseme tu ni Mungu na bidii yangu.
Okay. Kuna swali nataka kukuuliza ni controversial ndio kwa watu wengine, but wewe nataka uniambie juu ni swali tunaulizananga nayo. How comes nyinyi hamgonjekagi? Hiyo swali. Unaona, yani ni God anakuwaga na nyinyi ama inakuwagaje?
Walai siku zote tunasemanga walai, Jah bless, Mungu mbele walai. Siku zote Mungu mbele walai, Jah siku zote. Usikini Mungu anatukipigi walai. Usikini watu wengi sana mzee wanajiulizaga rada ni gani walai, ni Mungu walai. Mimi naweza sema tu ni Mungu.
Na sasa kuna youth pengine maybe amemaliza shughuli pia chuo, amemaliza system, amekaa afanyi shughuli, anangoja kupata sijui white collar job, hazikujagi. Unaweza muencourage aje?
Mimi naweza mwambia aje mzee, we ni youth man mzee, uko huko area bana. Changamuka mzee, tia bidii siku zote mzee. Bana, kuna acha keti chini mzee. Hiyo shilingi moja mzee unapata mzee ina count. Bora una save akiba siku zote. Alafu Mungu mzee mbele siku zote bana.
Ungetaka kugotea nani?
Mi walai mzee, ningetaka kugotea Rambo mzee, Selector Rambo, alafu Zendiambo mzee alongside, alafu mamorio wangu wote mzee bana, Inside Blackies unajua mzee. Siku zote.
Moral ndugu, nimeshukuru sana.
Bana.
Give thanks, ndio?
Dadi shata.
Moral.
Aire.
Safi. Haya. Mnasikia? Wadau. Bana, sasa if you're not inspired, what else? What else do you want to inspire you? Maana naona vile mpaka kuna Gial Pikin anafanya hii shughuli katikati ya maboy wote. Na nimeona kuna title mbaya. Wanamsikiliza, wanamtii. Alright? Wamesema shughuli na Mungu mbele. Always remember that. Shughuli na Mungu mbele. Sawa? Muo life. Bado tunaendelea. Kuna yule amesema anataka kujibanja hapa, sawa? Ya, tuanze na jina mzee.
Mi naitwa Joseph Jenga ama ukipenda aka Masai. Masai mdogo wa Taki hapa Dandora ndogo.
Hiyo jina Masai ilitoka wapi?
Masai imetoka far. Manzee vijana waliona mzee vile napiga biz. Nini nini wakaniita Masai. Unajua ghetto lazima kila mtu akuwe na jina.
Ama.
Ya ghetto.
Hivyo ndio ulijipata umeitwa Masai.
Si ndio?
Na ikastick.
Na ikastick na ikakuwa Masai kabisa.
Hii shughuli yenu inakuwagaje Masai? Unaweza sema baadaye una make kitu yenye inakusustain ama
Manzee unajua hii saa hii bizi yetu enyewe siwezi sema kuna dona, siwezi sema hakuna, unaona? Juu unaona do yenye uko nayo, saa hii vijana wengi wako na watoi, wako na mabibi, bado unaona bado hii bado ni ghetto, unaona? Bila do huwezi make it, unaona? Stima, maji, nyumba, nguo, nini zote ni do, unaona? So kama una do huwezi make it, unaona?
na ni nini inakukeepingi going kwa hii shughuli?
Kwa shughuli manzee, unaona mimi saa hii niko na watoi wawili, unaona? So lazima nijipee nguvu, unaona? Nyumba nalipa, maji nalipa, nisipoendelea nani mwingine ndo ngojea?
Hakuna.
Hakuna.
Kwa hivyo umesema wewe ni responsible father.
Lazima mzee.
Kuna mayouth wengine wanapataga watu wengine wanaondokea. Hebu wa challenge wewe umekaa na wako unawaprovide, unaweza ambiaje hao mayouth?
Mimi manzee naweza ambia kijana mwenye ametoroka watoi wake huko nje. Akumbuke manzee jajala lagi na akulagi ugali, unaona? Manzee huyo mtoi anaweza kuwa urezo wa kesho. Saa hizo bado wewe uko tu hapa kwa dumping, utaanza kukimbia kusema ni mtoto wako. Hawezi na ulimtoka aje? Surani noma. Lazima sasa kama mtoi amekaa mjikubali kitu ya kwanza, unaona? Jua responsible imeingia, unaona? So kaa ni vitu zingine, ati kaa ni reggae ulikuwa unacheza mara 4 kwa wiki, cheza mara 2 kwa wiki, unaona? Unakata tu vitu twingine, ukiona tu vitu venye hatuwezi kwa hii maisha tukusaidie unatukata, ndio unaweza kukeep family yako, unaona?
Umesema vizuri sana, tukiongeza tutaharibu. Ungetaka ku big up nani?
Manzee mimi ningependa ku big up manzee Kenute hapo mzee, mtitio wa hii hapo. Ajue manzee ni Masai mdogo wa Taki, murio wake mbaya.
Kabisa Masai. More life thing. If you are a young father, feel inspired and feel challenged the same way.
Sawa? Ungetaka kusalimiana pia?
Si ndio?
Kuja, sema majina.
Majina yangu ni Ken, nimetoka Nyeri, lakini sasa niko Kawangware. Na nimekuja huku kusaka do. Juu unajua bila hizi do hauwezi make it. Hii bizi yetu mtu asidharau. Hadi wewe ukidai kuingia uko tu unaweza kaa tu na tunako appreciate unaweza kuja. Alafu sasa kitu ingine naweza gotea mkoro wangu penye tu wako. Hata ikiwa ananisikia ama hanisikii. Lakini mtu yote ananijua naweza fikisha hiyo ripoti kwa mkoro wangu, nimemgotea sana.
Kabisa ndugu.
Bana bana.
Blessed, si ndio?
Kweli kweli.
Muo live.
Hola.
Bado tunaendelea.
Anaitwa Ken. In short anaitwa Tolbaga. Namfurahia sana mmekam. So mi nafanya kazi, nimeandikwa na mori wangu hapa. Na buy recycle things, unaona? Plako, chuma, nini. So life si rahisi. Each day, each day inabidi unapata, unaamuka, kama unafanya struggle mahali, unaenda at least kusustain ndio at least usonge mbele kama uko na future. Yaani kumaanisha in short, kama unadai kusonga ama unadai kuishi better, unajua wanasemanga lifestyle. Lifestyle si ngumu na si rahisi kusustain. Na second thing ni apologies kwa watu wote tuna messingi nao kwa barabara, unajua ni lazima hapa na pale. Sijua. Na wenye my employees, sema mabigi wetu. Pia sisi umes. Na lakini personally kwa mtu ananijua, sikuwa meant kufanya chochote nishaifanya ama nikae chochote nishai kupitia through kwake. Sijai kuwa na intention ya kuwa in a bad way juu nishajua na nisha grow kujua ati life. Sasa niko na responsible, niko na nini. So kwa watu wote wananijua na mtu wote so hard working, namwambia kilicha hata kuwe aje ama kuwe aje jioni hajapata, kesho kuna another day. Asikusahau ati kikaa leo hajapata, kesho atapata. Na life si ati juu umepewa hata jaribu ku keep but then ku keep up na life. Ikausha nini ingine unangoja.
Big up on yourself bro. Ndio hiyo. Usikie kitu umeambiwa. Kama ushaamka, nini ingine unangoja? Kama ushaamka, nini ingine unangoja? Kuna wale hawakuamka but wewe uliamka. Ask yourself why. Make yourself useful. Tukuje mtaani, tu inspire wengine. Ndio hiyo sasa, Vibes Mtaani, shut up. See you next time, same place, same time. Muo life. Tano. Umesikia mayouth vile wanajituma. Kuna mmoja alinifurahisha sana. Alisema kama wewe unajua sisi watu wa garbage collection tushawahi kukosea mtaani ama kwa barabara, pole. We never meant to do what we did. It was just our work. Alright? Na umeona mayouth wamejitafutia shughuli yao na wana make do. Kuna watu ungetaka ku big up, kuna cameraman alikuwa kwenye hiyo shughuli, big up on yourself. Kuna producer anaitwa Inonda aka Lukongo Emmanuel, big up on yourself. Kuna yule alikuwa anapiga picha za itakuwa behind the scenes anaitwa Faith Nyamasio, yes, big up on yourself Faith, si ndio? Na pia kulikuwa na route operator aka Kadere, alikuwa Luoktin na alikuwa kwenye shughuli pia, yeye agoteke kwa sana, si ndio? Na kama umewatch hii show, kitu ama youth, kuna kitu moja tu hawafanyi kwa hiyo shughuli yao, nataka wewe ufanye. Kama kuna shughuli unafanya na wewe ni Gen Z, I have a formation for you. And.